Waalaikum Mwashumbe na Mwakideu.
Alaikum salam Suleimani.
Waalaikum salam Sulemani.
Alhamdulillah, za kwako.
Vipi habari za kwako?
Alhamdulillah.
Yes.
Sule, habari za kwako?
Salama, labda za kwako.
Salama wa salmin ndugu yangu, Mumias kwema?
Wema kabisa.
Nafurahi kusikia sauti yako. Hivi tunaongea na Sule, una miaka mingapi wewe?
Niko na 25 sasa.
25.
Yes.
Ah, sauti.
Mtu mzima.
Anyway, ya mtu mzima sana. Sauti haikai Gen Z. Mpenzi wako?
Eh.
Mpenzio naye ana miaka mingapi?
Wa 23 hapo hivyo.
23 pale. Mmekuwa naye kwa muda gani?
Sasa hivi naweza sema ni miezi 4 hivi.
Miezi 4 tayari ushamleta kwenye Penzi Mita Sule.
Yaani venye anaenda nilikuwa nataka ni confirm ni mimi ama kuna mwenye ananigongea huko nje.
Kwa nini? Kwani katika miezi 4 mmekutana mara ngapi?
Okay, huyu msichana nilikutana naye TikTok, nilimwona TikTok.
Akidansi dansi pale kwenye TikTok.
Yes, yani akanivutia sio, unaelewa.
Aha.
Sasa hivyo nikamtumia message hapo, nikamwambia nadai tujuane. Mara ya kwanza akanilenga, ya pili akanilenga, sasa ya tatu si kufa roho. Sasa nikamtumia hai, akanitumia hai. Sasa hapo ndo nilipata chance ya muongezea message nyingine.
Anatoka wapi mpenzi wako?
Sasa hivi uko Nairobi but nyumbani kwao ni Siaya.
O, nyumbani kwao ni Siaya, eh?
Yes.
Sasa baada ya hai hai pale kwenye TikTok
Hivyo hivyo tukasumbuana mwezi mmoja. Meeting ya kwanza tukakutana ilikuwa Kisumu.
Mlikutania Kisumu?
Yes.
Ehe. Meeting ya kwanza ilikuwaje?
Ilikuwa tu ile yani kujivinjari kidogo, nampeleka beach Kisumu Lake.
Ulimpeleka kwa lake pale?
Yes.
Kuna kitu ulimnunulia pale kwa lake ama mlikwenda kupunga upepo tu?
Ilikuwa tu soda baridi hivi
Mkanywa soda zenu baridi
na chips na kuku hivi.
O, chips na kuku.
Chips na kuku. Unajua haya maneno yote unayosema tutamwambia, eh? Kama ni urongo tutamwambia. Ulinunua chips na kuku na soda baridi wewe?
Yes, ni ukweli.
Ehe, alafu
Hiyo tukakula hivyo.
Mshakula tayari, mshakula chips, mshakula kuku, soda baridi pale, alafu baada ya chips, kuku na soda baridi
Nikampatia fare akarudi kwao.
Kwa hivyo straight away mkapanda pale kwa stage Kisumu, ukampatia fare karejea kwao Siaya, ukarejea zako Mumias.
Yes, mimi nikarudi zetu Mumias, zangu Mumias huko.
Fare pesa ngapi?
Eh?
Safari gani hii?
Safari. Yaani ulitoka tu kote Mumias ukakuja mpaka Kisumu kuja kula chips, kuku na soda baridi.
Yaani wewe ulitoka kula chips na kuku
Haukuwa na mipango mingine, hakukuwa na mikakati, hakukuwa na mipango mtese Kisumu pale, mlale Kisumu.
Asi, si unaelewa kuna vitu vingine yani si za kuweka haraka haraka hivyo.
Ah, umependa kweli ndugu yangu. Wewe ni Mluya? Wewe ni Mluya kweli wa Kakamega?
Amlia nusu.
Oh, wewe ni Mluya nusu, eh?
Usifuri.
Eh, mchanganyiko wa Mluya na
Na Mswahili Mswahili
na
Mswahili.
Mswahili, Mswahili, hakuna kabila Mswahili.
Hakuna kabila Mswahili bwana.
Mswahili bwana ni culture ile. Hakuna mtu anaitwa Mswahili. Wewe
Mchanganyiko wa Mluya
Amkisi.
Mkisi.
na Mkisii.
Ah, lakini hao wote ni fire bin fire, fin by fire bin Laden.
Eh, hata Mkisii ni fa. Anyway, we ni muungwana. So ukarudi Mumias.
Yes, mimi nikarudi Mumias.
Meeting ya pili
So after one week tukapanga tena tukarudi huko Kisumu.
ukarudi tena Kisumu.
Yeah.
Kwa beach tena kule kwa lake.
Asi hapo sasa tulienda kwa hoteli fulani hapo.
Ehe.
Ehe.
Tukakula.
Ehe.
Mkakula nini this time ya pili? Mlikula nini?
Hapo tuligonga ugali na nyama na sukuma hivi.
Ugali, nyama na siku nguvu kama nguvu, alafu
Ehe. Alafu kinywaji?
Kinywaji tukaongeza, ilikuwa yeye alikunywa soda ya Fanta,
Eh.
mimi nikagonga Coca-Cola hivi.
Ndio.
Okay. Hakuna mlevi pale kati yenu eh?
Ah, mlevi hakuna hapo.
Ah, very good. Alafu
Tukamaliza hivyo,
eh.
tukaenda tukakomboa chumba cha kulala. Hiyo siku nayo tulilala huko.
Oh, kwa hivyo mkulala pale pale ambapo mlipiga ugali, nyama, sukuma kwa juisi, mkaenda kwingine.
Eh, tulienda kwingine tukachukua chumba cha kulala.
Mtaa gani huo? Mtaa gani?
Cha pesa ngapi?
Eh?
Mtenda mtaa gani?
Ilikuwa nini? Ilikuwa ni Nyalenda.
Mkaenda Nyalenda, chumba cha pesa ngapi?
Ilikuwa 15.
15.
1500.
Hapo kweli.
Ah, unajiweza mzee.
Heshima kidogo. Heshima kidogo.
Kulikuwa na TV ndani?
Eh?
Kilikuwa na TV chumba?
Ah, haikuwa.
Haikuwa TV, lakini heshima uliweka. Kama ni 1500 hamna Kisumu.
Heshima iliweka. 15. Unajua kama kawaida tumezoea, nikachukua cha 200, nikachukua cha 300, nikachukua cha 500. Kama uliweka 15 mkaingia ndani.
Yes.
Alafu
Tulipofika huko tukaoga kidogo, tulikuwa na uchovu uchovu hapo,
mkapumzika.
Tukapumzika.
Eh.
Alafu
Okay, apparatus
ilitumika.
Ilitumika eh?
Yes.
Oh, naona umejipanga kabisa ndugu yangu Suleiman.
Ulipata hapo hapo ama ulichukua nje kama umekuja nazo?
Ni hapo hapo.
Oh, hapo.
Ah, au kutoka nazo Mumias?
Ah, sikutoka nazo.
Hapo hapo.
Ah, boksi mzima?
Eh?
Boksi mzima ilitumika?
Ah, mbili.
Alikuwa na uchovu, alikuwa na uchovu.
Alikuwa na uchovu Mluya.
Amesafiri pia, alikuwa amesafiri.
Kama angekuwa na uchovu angetumia boksi mzima.
Alikuwa na uchovu. Alikuwa na uchovu. Asubuhi mkaamka?
Eh?
Asubuhi mkaamka?
Asubuhi tuliamka kitu saa 2.
Ehe. Umerauka mapema.
Tukagonga chai hizi.
Eh.
Ikafika kitu saa 3 hapo hivyo, nikampandisha gari akarudi kwao.
Eh.
Ukampatia fare pia?
Eh.
Ulimwongezea kitu ya juu kidogo?
Nilimpatia 1000.
1000.
Eh.
Hiyo isimamie fare na pia imnunulie hata kama ni airtime.
Ndio.
Oh.
Kwani fare ni pesa ngapi kutoka Kisumu mpaka Siaya?
Hii almost 350.
350. Kwa hivyo hapo alibakia mnamna alibakia na 650.
650.
Eh.
Oh, kwa hivyo yeye anatoka Siaya, wewe unatoka Mumias, huwa mnakutania Kisumu.
Yes.
Kuna meeting nyingine yote kando na hizo mbili?
Ah ah.
Oh, mmekutana mara mbili eh?
Nini?
Moja.
So vile alirejea kwao hivyo,
Eh.
akamaliza one week akaenda Nairobi.
Okay.
Mimi nikabaki Kisumu sasa hivi.
Okay.
Sasa siku hizi simuelewi, yani kuna venye unaweza hata tuma message inamaliza tu hours, sasa ndio unaona wakujibu. Sasa siku hizi simuelewi.
Umuelewi eh?
Ndio.
Na
Kuna venye namshuku.
Kwa TikTok, kwa TikTok handle yake ya TikTok ni
Anaitwa nani?
Maureen.
Eh? Maureen wengi, Maureen wengi, Maureen wengi.
Maureen. Si anajira tu Maureen, Maureen.
Ah, Maureen ni wengi nawe.
Maureen wengi bwana, TikTok.
Hautaki tumfollow sio?
Huwezi pata Maureen tu, huwezi. Maureen wengi.
Hataki tumcheki pale kwenye TikTok.
Unique. Maureen wengi lakini kila mtu yuko na handle yake ni unique katika TikTok. Acha tumtafute.
Sawa, tuacha tumtafute Maureen. Shikilia simu yako. Yuko mtaa gani Nairobi?
Aliniambia hapo Huruma, sasa Huruma hapo.
Huruma kule eh?
Yes.
Anafanya kazi gani?
Ni ya duka.
Oh, anauza dukani?
Yes.
Oh, sasa. Shikilia simu yako tumtafute.
Hello Maureen. Hello.
Yeah,
Habari ya asubuhi dadangu.
nzuri.
Umeamka salama?
Mm.
Mimi kwa majina naitwa Captain Emmanuel Mwashumbe na niko na mwenzangu anaitwa Chairman Alex Mwakideu.
Mm. Mm.
Tunakupigia simu kutoka Radio 47 hapa ndipo.
Mm.
Habari za Nairobi mam?
Nzuri.
Ah, basi ni salamu kusalimiana.
Na umesalimiwa, tumeambiwa kwamba tukusalimie.
Ni poa.
Tumepewa hadi nambari yako ya simu, mam. Na sisi tukaambiwa tu kama Radio 47 tukusalimie sana. Tukwambie kwamba unapendwa sana mamangu.
Nashukuru.
Na tukutakie kila laheri siku hii ya leo. Na katika kazi zako zote na shughuli zako zote Nairobi.
Sijui kama ameenda kazini.
Ushaingia kazini tayari?
Oh, ushaingia job?
Unaweza kuguess ni nani huyu ambaye anakupenda sana mpaka ametaka Radio 47 ikusalimie leo asubuhi? Can you guess?
Hakuna.
Hapana.
Hawezi guess?
Hakuna.
Hawezi jua ni nani anakupenda sana, Maureen?
Maybe mamangu na babangu.
Oh, mamako mzazi na babako mzazi wako wapi?
Wako Bondo.
Wako Bondo. Wanaitwa nani tuwasalimie jamani?
Penina na Patrick.
Wapatie ujumbe tuwaambie mtoto wenu yuko Nairobi na yuko salama.
Hello?
Maureen?
Yes.
Wapatie ujumbe wazazi, wapatie ujumbe mzee wa kazi Patrick na mama yetu pia Penina. Wasalimie wani wenyewe wasikie. Wanasikiliza wakiwa upande wa Bondo kule.
Nitawasalimia.
Umewasalimia eh?
Haya, sio wazazi wako ambao wametuma SMS jamani. Kuna mwingine ambaye anakupenda zaidi pia.
Nani huyo?
Mtoto wa kiume. Ni kijana.
Kijana mgani?
Unamjua?
Anamjua. Mpenzi wako, mpenzi wako.
Anasema ni boyfriend. Unamjua?
Simjui mimi.
Kwani Maureen, nikikuuliza dadangu, kwani mpenzi wako si uko na mpenzi? Wewe ni mtu uko na mpenzi?
Eh.
Si ndio? Basi ndio huyo.
Ndio huyo.
Kuna wengine. Si ni mpenzi wako yule mmoja?
Imagine ndio huyo.
Hapana.
Mpenzi wako mmoja. Ama si unatulizaje nani na unamjua mpenzi wako Maureen jamani?
Kwani una wangapi?
Enjoy, kwani una wangapi wewe?
Ni saa hii.
Eh.
Na hiyo na abstain, sitaki mambo ya marafiki.
Oh, sasa hauna mpenzi?
Sitaki.
Hautaki, kwa hivyo hauna mpenzi saizi?
Sitaki.
Ah, unajua tumemweka katika line ya simu anakusikiliza by the way.
Sitaki.
So sahii hauna mpenzi, hutaki ama hauna mpenzi?
Sitaki.
Hautaki mpenzi.
Hataki mpenzi.
So unasema ni mpenzi
Tumwambie wazi kwamba haumtaki.
Heri mamangu tu.
Tumwambie kwamba humtaki, tumwambie tu wazi kwa hivi sasa Maureen amesema hataki mpenzi na hakutaki.
Eh, mwambie.
Amwambie wewe mwenyewe.
Bas.
Mwambie wewe mwenyewe.
Suleiman.
Suleiman.
Yes.
Ongea na Maureen.
Hello.
Hello.
Hello. Kwaje?
Niko poa.
Nasikia unasema unihitaji vipi kwa kunaendaje?
Eh?
Toa sauti, toa sauti Suleiman, toa sauti usikike.
Hello.
Nasikia unasema unitaki ama?
Unajua kesi hizi kupiga piga simu kuna zingine zinaweza kwa watu wa conman.
Nikwambia kuna siku nitakujaribu. Sasa nilikuwa nataka kujua wewe unanipenda.
Na nakupenda.
Ah.
Ati unampenda? Na si umesema hutaki mpenzi?
Ah?
Maureen.
Unajua hata ndio nimeamka unanichanganyia.
Hapana Maureen, umesema hutaki mpenzi na hauna mpenzi. Je, Sulemani mpenzi wako?
Eh,
Unampenda?
Kabisa.
Na sasa mbona ulikuwa hutaki kusema kama unampenda? Wewe Suleiman.
Yes.
Twakuachia wewe. Mambo ni mangapi? Utaamua mwenyewe. Mambo ni mangapi hapa?
Hapo mambo ni matatu hapo.
La kwanza?
Yaani nikaa napendwa kidogo.
La pili?
Nikaa sipendi.
La tatu?
Na ninachukiwa kidogo.
Na ndio penzi mita.